Bwana Yesu asifiwe, mpendwa, mahali popote pale ulipo. Ninaitwa Mchungaji James Lubadanja, ni chaplain wa chaplains ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam CCT Kanisa la Umoja. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa kutumika mahali hapa tukiwahudumia watu wote katika chuo kikuu wakiwemo wanafunzi katika utumishi wetu pamoja na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Yako mambo mengi tunayoyafanya kwa wote, ikiweko ushauri, lakini pia mahali pala ambapo tunaweza tumekuwa tukifanya huduma za kuwafikia katika mahitaji ya kimwili, lakini mahitaji ni mengi, hatuwezi. Tumeona tuweze ku extend habari hii kwako ambaye unaweza ukashikamana nasi kwa ajili ya wanafunzi ambao ni wahitaji kwa moyo wa upendo. Kama ungependa kushiriki nasi katika kuwafikia vijana, ziko namba ambazo zimesambaa na zinaendelea za umoja au viongozi wetu wa idara ya kina mama, lakini pia ipo bank account ya kanisa kama ungependa kuwaya sadaka yako kwa njia ya benki, basi akaunti iko hapo, ubarikiwe. Unaweza ukatoa na ukatuambia tu, hata kama ni kwa ujumbe, nasi tutakuombea. Mungu akubariki kwa moyo huo wa kumfikia mvulana, msichana, mwanafunzi wa dini na wa namna yoyote, rika lolote katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikukaribishe umsikilize Dean of Students wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye anapokea mahitaji mengi na hata kutushirikisha na hivyo nasi tunatumika kuwafikia vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Jamani, ninachoweza kuambia, utakapomchangia mwanafunzi na siku nikakutanisha naye, utakuwa umefanya kwa Bwana, na wewe utaona kabisa umefanya kwa Bwana. Tuna wanafunzi sasa hivi, wanafunzi ambao nilionao pale ofisini zaidi ya 120 au 200, lakini tumeweza kuwalipia wanafunzi 40. Hao wanafunzi 40 ni wale ambao tunawachuja. Unakuta anaweza kula leo akala baada ya asile kesho, akala kesho kutwa. Anaweza akala leo, wanaita pasi ndefu. Kwa hiyo pasi ndefu ina maana kwamba akila chakula sasa hivi kama hivi tunavyokula, anaweza akala kesho. Na chakula chenyewe ndio kile tutoka nakizungumza. Wanakiita KF3. KF3 ni yani baada ya mtu ambaye wameshakula pale cafeteria, ule ukoko uliobaki unakusanywa, unawekwa kwenye ndoo, alafu unawekewa mchuzi, unaachwa kwanza ulainike, alafu wao wanaenda kule nyuma, wanaanza sasa kuchukua ule ukoko, unauzwa shilingi mia ngapi? 500. Hawapei bure kama alivyosema daktari. Wananunua kwa shilingi 500. Unaweza kukuta mwanafunzi hata shilingi 500 pia hawezi kuinunua, yani hana, hawezi. Kwa hiyo hizo ndo kesi ambazo tunazizungumzia kwamba ukimpa yule mtoto shilingi 10,000, mimi kuna watoto nawasaidia, na watoto zaidi ya 6 mimi mwenyewe nawasaidia. Kuna binti nilimpa mwezi uliopita shilingi 10,000, alafu nikamuuliza juzi ananiambia na shilingi 3,000. I was surprised. Si umenielewa eh? Yaani mtu anaweza katumia shilingi 7,000 kwa mwezi? Yaani unaweza ukaimagine anywe maji hapo, afue, anue pad, anue sabuni na vitu vingine. Lakini ukimuuliza anafuaje, anakuambia yeye wenzake wakienda kufua kwenye zile, akuta mtu anafua, mimi napenda kusaidia kufua. Anamsaidia kufua ili aweze kufanya nini? Kupata sabuni ya kufua nguo zake. Lakini hao wanafunzi ukiwaona hawezi kusema kwa sababu sio kila mtu anaweza akamwambia shida zake. So mifano ni mingi, shida ni nyingi, lakini kwa neema ya Mungu mimi nilivyokuwa nazungumza leo pale nilisikia deni, nilisikia kulia kwa niaba ya wale wanafunzi, kwa sababu tutakapoambia kwamba kanisa limewakumbuka, nafikiri watatuombea na watamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kina mama, kina baba, kina kaka, kina dada, tujue kwamba tunachoenda kufanya tunapanda mbegu. Na mbegu hizo baadaye zitakuja kufanya nini? Kuzaa matunda. Inawezekana ikawa sio kwetu, ikawa kwa watoto wetu au kwa wajukuu zetu. Nimekutana na dada mmoja amesema atajitolea kumsaidia mwanafunzi mmoja, namshukuru. Kitu chochote utakachoweza, chochote, yani nikisema chochote na maana ni chochote.
Amesema kuhusu pads. Mwaka jana tuliomba msaada tukapata pad 24,000 na tulizigawa tukaziweka kwenye mabweni, wanafunzi wakawa wanaenda wanafanya nini? Wanachukua. Lakini kitu chochote unachoona kwamba tutampa kwa heshima huyo mwanafunzi, tutashukuru. Kikubwa kama ni chakula unaweza usimpe hela tukaipeleka cafeteria. Sasa hivi nilikuwa na wanafunzi 6 na walipia cafeteria pale Yombo. Kati ya hao wanafunzi 6, 4 ni walemavu, walikuwa ni walemavu kabisa, walikuwa hawajapata mkopo. Of course tumeapili 4 wamepata, lakini 4 wengine bado hawajapata. Kwa hiyo tulikuwa tunawalipia, kwa mfano tulikuwa tunamlipia shilingi 3,000. 3,000 haitoshi, lakini at least unajua kwamba aweze kufanya nini? Kuendelea. Nazungumzia wale watoto ambao wanatoka huko nyumbani wanasomeshwa na TASAF. Yaani mama yake naye anakuwa sponsored na TASAF. Nazungumzia mtoto ambaye ametoka Mwanza, amepewa shilingi 20,000 tangu first semester. Unampigia baba anakuambia si nilimpa shilingi 20,000. Ndio binti naye mzungumzia. Namzungumzia mtoto wa kiume ambaye babake alimwambia yeye ni mwanaume nenda kapambane. Kwa hiyo aliondoka kule kaja na malori, amefika chuoni hajui ataendelea vipi. Hao ndio wanafunzi ninao wazungumzia. Kwa kifupi ni kwamba utaratibu, chuo kina utaratibu wa kuwa identify, tuna utaratibu wa kuwahoji, tuna utaratibu wa kuverify mpaka wanakotoka. Kwa hiyo ina maana kwamba kile utakachokuwa umechangia una uhakika kwamba tutampa muhitaji kabisa ambaye anahusika.